Licha ya mvua kunyesha jijini Dar es Salaam, lakini mvua hiyo haijawakatisha tamaa wanachama wa Yanga, kwani wamejitokeza kwa wingi kwenda kutimiza haki yao kikatiba ya kupiga kura kuwachagua viongozi wapya wa kuiongoza klabu hiyo kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Wanachama hao wanasema wanataka mabadiliko ili kuifanya Yanga kuwa ya kisasa.
Kwa upande wa Zanzibar, kusema ukweli ni wa kwetu. Kwa hiyo na viongozi, timu yetu mtuletee Zanzibar na sie tunataka kuiona.
Tuchague mtu ambaye ataiongoza Yanga kwa mafanikio. Tumchague mtu wa watu, awasikilize watu wanachama. Hii ni timu ya wananchi. Hii ni timu ya wananchi.
Akiwasilisha salamu kutoka waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Yusuf Singo amesema serikali inataka viongozi wapya wa klabu ya Yanga kuondoa migogoro, kauli iliyoungwa mkono mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu hiyo George Mkuchika.
Mungu leo ameleta mvua kuonyesha kwamba uchaguzi huu utakuwa na baraka zote na kwamba klabu ya Yanga leo itaandika historia ya kuweka viongozi bora watakayevukisha Yanga ifanane na karne tulionayo.
Yanga tulipofika sasa, mabadiliko hayaepukiki. Mabadiliko ya katiba ya Yanga hayafanyeje? Hayaepukiki. Hawa tutakaowachagua leo ndio watakaosimamia kuona kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ndani ya Yanga.
Ikafika zamu ya wagombea kunadi sera zao mbele ya wanachama. Wagombea wa nafasi ya mwenyekiti Dr. Jonas Tiboroha na Dr. Mshindo Msola wanasema wakichaguliwa wataifanya Yanga kuendeshwa kisasa na kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika.
Kukaribisha wawekezaji na biashara. Nitatumia biashara zitakazokuwa zinakuja Yanga kuyawezesha matawi.
Nataka kusaidia kuendeleza na kukamilisha miradi ya pale klabuni. Miradi mikubwa pale iko miwili, mmoja ni ule wa klabu na mwingine ujenzi wa uwanja wa Kaunda. Lakini mradi mpya anaofikiria ni Yanga kuwa na academy ya mpira.
Wanachama wa Yanga wamemchagua Dr. Mshindo Msola kwa mwenyekiti wa klabu hiyo kwa kipindi cha miaka 4 ijayo baada ya kuibuka na ushindi wa kishindo kwa kumbwaga mpinzani wake Dr. Jonas Tiboroha kwa kura 1276 dhidi ya kura 60. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.